Naam. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii. Karibu sana kwenye Vijimambo. Subscribe hapa chini, click notification bell, then share kwenye timeline yako, itakuwa vyema na kadhalika. Na vile vile pia nikujuze kwamba unapo subscribe kaambia sign in na Gmail account yako. Wacha tuende live. Naam, ni wakati wa Vijimambo na natumai basi wanisikiliza kwa makini pale ili tuangazie, tunyoroshe hii tabia, tunyoroshe hii tabia. Naam. Katika Vijimambo hii leo ni wakati wa Pasaka, msimu wa Pasaka na kadhalika, ambapo basi watu tuko pale tunaadhimisha na kadhalika. Lakini kuna hiki kitabia, mahugu tabia ambayo inaniudhi sana. Tabia ipi hiyo, Victor? Ushaiona watu ambao yani anaenda anapata watu wanafanya kitu fulani, anapata watu wanaongea kuhusu so and so, hata kabla apate ukweli kumhusu anaanza kumkashifu. Watu ambao tunapenda kujudge, watu ambao tunapenda, tunafika mahali ambapo tunaona ni kana kwamba so and so hafai, na ili hali we don't have facts. Especially ukisikia mambo kuhusu pastor, tunaanza kuongea tu kuhusu mapasta wote vibaya pasipokuwa na uthibitisho kuhusiana na ukweli wa hayo. Licha kwamba pia Biblia inasema tusiwanyoshee vidole, anyway, tusijifiche pale, lakini pasipo kujua ukweli. Number 2, unapata labda ni celeb fulani, mtu fulani ambaye labda ni mtangazaji, mwimbaji, mwanasiasa, mwenye kuna kitu kimesemekana kumhusu, wewe huna ukweli, lakini unasema ni kama ulikuwa pale. Yani unaenda unaharibu kabisa, unaongezea chumvi. Kazi yako tu ni kutilia chumvi yani, eh? Ndio kiumane zaidi. Utafaidika na nini? Unafika mahala ambapo unapata watu wanaongea vibaya kuhusu mtu fulani ambaye humjui, lakini bado unachangia tu kuchomea. Naam, niruhusu, maana ni msimu wa Pasaka, niruhusu nilinganishe na hili kwenye Biblia. Ukienda kwenye Biblia kitabu cha Luka sura yake 23 mstari wa 21. Luke chapter 23 verse 21, utapata habari kuhusiana na wakati ambapo ilikuwa Yesu asulubiwe. Kwa hivyo anaenda pale, yani hata kama hao jamaa walikuwa pale hawajui kwamba Yesu amekosa ama hajakosa, hata kama wanafikiria hajakosa na hawajui, hawana ukweli, lakini wanasema asulubiwe, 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 asulubiwe. Wako tu pale wanapiga kelele. Lakini ukiwauliza, ukichukua mmoja pale, wawili, watatu, waulize, na by the way alifanya kosa gani? Hajui. Wako tu ni wa cheering squad, asulubiwe. Yani hivyo ndivyo wengi wetu tulivyo. Tunaweza tukawalaumu hao kwamba walikuwa wanasema asulubiwe. Of course ilikuwa ifanyike hivyo ndio maandiko yatimie, ni sawa, lakini kuna watu ambao tuko na character hiyo kwamba wakati tunaona mtu badala ya kutiana moyo, ukiona dada fulani watu wanamsema, oh, huyu dada yasemekana kwamba ana mimba, oh, okay, nitumie lugha mzuri, ni mjamzito, kwa hivyo hivi na hivi. Badala tuende pale, sisemi kwamba tufurahie kwamba ametenda dhambi, kando na kumkashifu tumwambie kwani mbona dada, tuamini kwamba zifanyike hivi, lakini tuende tumwambie it's okay, it has happened, lakini Mungu bado anakupenda, but usiwahi rudia. No, tumpatie mwelekeze tu. Badala ya kufanya hivyo tunaanza kusema wanajifanyanga, tulijua tu wanajifanyanga, tulijua tu watu wanajifanyafanya wakienda kwa madhabahu hivi na kumbe ni watu wa sherati, tulijua tu. Sasa badala ya kumjenga twambomoa zaidi. Ukisikia mambo kuhusu pastor ni kumbomoa zaidi, kuhusu sijui nani. I don't think hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu tufanye. Sidhani kwamba ni sawa. Kwa hivyo kwenye Vijimambo tunasema tabia kubomoana hadi lini? Itakufaidi na nini? Tabia chwara zaidi tuachane nayo, au sio? Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia, maana ni chwara zaidi, tabia mbaya. Anyway, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii, weka comment yako pale pia, na Mungu akutende wema. Naam, si tabia njema kuweza kutaka tu kuvunja wengine. Si tabia poa. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Ati asulubiwe, asulubiwe na hata hujui ni lipi alikosa. Please, tuwe watu wa kupendana, tutende wema, tusonge pamoja vizuri, la sivyo ni tabia mbaya. Before ufike mahali accuse mtu, uweke conclusion, please fanya utafiti wako. Are you sure? Were you there wakati alikuwa akifanyika? Hiyo ni tabia mbaya zaidi. Anyway, make sure umesubscribe kwa channel hii. Hapa chini kuna neno subscribe, click to neno subscribe, alafu kiambia sign in na Gmail account yako. Hapo ndio itakutumia nini wakati ambapo links wakati tunaenda live ama tukiupload. Na vile vile pia click notification bell ndio usisahaulike ujuzi wakati tunaenda live. Na vile vile pia kando na hayo, nipe thumbs up, weka comment yako pale, share ujumbe, copy the link, share ujumbe huu kwa marafiki, then zaidi ya yote weka comment yako hapa chini. Semezana nami pale kwenye comment yako kwenye haya. Je, ushaishuhudia mtu akisa kama hiki? Nitakuwa vyema zaidi. Tabia chwara tuachane nazo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Shalom, bye bye.
Victor Mandala huyu, nawapenda sana.